Ushawahi kusikia uwekezaji wa BOT ni kwa watu matajiri tu, watu kuanzia 500,000 au zaidi? Je, ushawahi kutambua kuna uwekezaji wa watu wenye kipato cha kawaida na cha chini? So leo utajua kwa nini UTT AMIS ni aina ya uwekezaji ambao unafaa kwa watu wenye kipato cha juu na cha chini, na nitakupa tofauti kati yake na kuwekeza katika BOT investment. Kama wewe ni mgeni katika hii video, please subscribe channel ya Innocent Mshindi. Sasa hivi tunafikisha karibia subscriber 1000. Please kuwa katika safari hii ili tuweze kufikisha subscriber 1000 na tuweze kwenda katika chapter nyingine ya zaidi na zaidi. Na pia usisahau kusupport merchandise yetu Washindi Mug na Washindi Tshirt, sasa ziko available, zinapatikana WhatsApp kwa oda namba hapo chini. Kwa wale wanaosikiliza watu wengi kuwekeza ni kitu cha gharama sana. Sikia hii, nitakuonyesha sababu tatu kwa nini uwekeze kwa UTT AMIS sasa kwa wewe wenye kipato cha chini na cha kawaida. Maana kidogo kidogo hujaza kibaba. Tuje katika faida tatu ambazo ni muhimu kujua kuwekeza katika UTT AMIS. Kwanza ni salama. Kwa nini ni salama? Kwa sababu tofauti na bond, UTT AMIS ipo chini ya wataalamu ambao wamebobea katika masuala ya kuwekeza, ambapo kwa kitaalamu tunaitwa funds manager. Wataalamu hawa wanaweza kudadafua riski zozote au hatari yoyote ambayo inaweza ikatokea katika uwekezaji. Cha pili ni hatari ndogo. Ni tofauti na wewe kuamua kuwekeza katika hisa au kuwekeza katika corporate bonds ambayo inakuwa na hatari kubwa, kwa sababu risk ya mutual fund au risk ya UTT AMIS ni kwamba pesa huwa zinakusanywa kwa watu wengi na funds manager huwa wanaangalia sehemu salama za kuwekeza, aidha katika sehemu ya hatari ya kati kama hisa, au wanaweza kuwekeza katika dhamana za siku fupi, kwa mfano katika ukwasi au liquid fund. Cha tatu na cha muhimu katika zote ni gharama nafuu. Kama nilivyosema, BOT bond mara nyingi ni kwa watu ambao wenye kipato cha kati au cha juu zaidi, kwa kianzio cha 500,000 kwenda juu, na itakuhitaji muda mrefu au itakuhitaji hela nyingi ili uone amana au faida. Mara nyingi BOT funds zinaanza kuanzia miaka 3, 5, 10, 15, 20, 25. Lakini katika UTT AMIS faida unaweza kuanza kuona zaidi kwa kila mwezi, kila miezi mitatu, kila mwaka au kila baada ya miezi 5. Na pia UTT AMIS haikulimit wewe kutoa pesa. Unaweza kutoa pesa muda wowote kulingana na masharti ya mfuko husika. Sasa tuje katika vipengele kadhaa. Yeah. Katika UTT AMIS na BOT funds, faida zake na hasara zake ni nini? UTT AMIS unaanza na kianzio kidogo. Utaanza kwa mfuko mmoja mmoja. Kwa mfano mmoja unaweza kuanza kwa kianzio tu cha 10,000, ukwasi kianzio cha 100,000, watoto fund, wekeza maisha. Kwa hiyo kianzio kinakuwa cha kiasi kidogo kuliko katika BOT bond fund au BOT funds, kianzio mara nyingi inaanzia 500,000. Cha pili, kutoka UTT AMIS, wewe kama mwekezaji una control account yako. Faida ambayo unapata katika huo uwekezaji inaenda kwako kote, ila katika BOT bonds lazima uweze kuwekeza katika broker, ambao huyo broker lazima utampa asilimia kidogo ya faida ulizonazo. So kwa mfano ukiwekeza shilingi 10,000 ukapata 11,000, UTT AMIS unapewa 11,000 yote, lakini kwa bond fund ikija kumachia machua, benki watakata makato yao na ile broker fees lazima ulipe kulingana umeingia ubia wa mtu kukusimamia. The same ya hisa na same as BOT bond fund.
Cha tatu ni urahisi wa kufuatilia mapato yako. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, kuna mitandao ya kijamii, kuna application ya kuweza kuangalia kwa urahisi. Kwa mfano UTT AMIS wana app yao ambao unaweza kuangalia salio, unaweza kununua vipande, unaweza kuuza vipande kwa kiasi hadi milioni 2 kulingana na mfuko husika, na ukaweza ukapata pesa zako ndani ya siku kadhaa. Kwa mfano Umoja Fund ukapata ndani ya siku 10 za kazi, Liquid Fund ukapata ndani ya siku 3 za kazi. So wewe mwenye kipato cha chini au kati unasubiria nini kuanza kuwekeza katika UTT AMIS, ambapo unajiona wewe kufika katika BOT bonds ni pagumu sana? Unaweza kusema nimeacha watu wa BOT. Hapana, BOT investment nayo ina faida yake. Mara nyingi zinakuwa za hasara ndogo au hamna kabisa, kwa sababu huu uwekezaji inakuwa backed up na serikali. Maanake serikali ndio inachukua dhamana. So mara nyingi kwa mara chache unakuta serikali hushindwa kulipa au haitokei kabisa. Na pia kwa yule ambaye anataka kupata kipato cha muda mrefu kwa miezi 6 au kwa miezi mwaka, BOT funds au BOT bonds ni muhimu sana pale ambapo uchumi kwa baadaye ukatetereka au kutakuwa na kushusha thamani ya fedha. BOT funds inakuwa nzuri sana kulimit hiyo kitu, kwa sababu kwa yule ambaye labda anastaafu au ana mapato yake makubwa, ana uhakika pesa yake imelindwa katika namna fulani na inapatwa faida. Na pia katika BOT bonds rahisi kuact kama dhamana. Ndio hata UTT AMIS wanasema inawezekana, lakini in BOT iko confirmed. Unaweza kwenda kwa taasisi za fedha ukatumia BOT bonds zako kama dhamana au collateral ya kuweza kukopa at least kwa asilimia kadhaa. So kwa wewe mtu ambaye huna gari, hauna nini, unaweza kutumia bonds zako kuweza kukopa ili kuweza kupata pesa kufanya biashara, au umepata dharura fulani ya kuweza kuimitigate hapo hapo. So katika UTT AMIS walisema hivyo hivyo kwamba ina uwezekano wa kutumia hiyo kama dhamana, na sijui kama iko on action, lakini wakiweza kufanya hivi nayo itakuwa njia nzuri kwa yule mwenye kipato kidogo na cha kati kuweza kutumia vipande vyake vya UTT AMIS kuweza kutumia kama njia ya kupata mikopo katika taasisi za kifedha kama benki na taasisi za microfinance. Na kingine watu wanatakiwa kujua kwamba katika umiliki hizi vipande na bonds ina utofauti. Vipande na miliki kulingana na price movement. Yani nikisema price movement maana yake ni uendeshaji wa bei, kwa sababu inaweza kapanda na kushuka. So leo UTT AMIS ile Umoja Fund inaweza kuuzwa 1000 au ikashuka 900 kulingana huu ni uwekezaji wa kupanda wa kushuka. Lakini faida BOT bonds ni kwamba ikiwa garantii kwamba utapewa kwa asilimia 15, hata kama soko ndani ya miaka 3 itakuwa mbaya, serikali itakulipa hiyo hiyo asilimia 15. Lakini katika UTT AMIS bei ya vipande vinaweza kushuka katika pale soko linapokuwa halipo vizuri. So hapo unaweza kuona zote zina contrast, zina faida na hasara yake. Lakini leo hii nimekupa wewe mtu ambaye una kipato cha chini cha kati, unataka kuwekeza, ni vyema kuanza na UTT AMIS. Je, ukihitaji kuwekeza unatakiwa ufanyaje? Cha kwanza unatakiwa uingie katika menyu yao ni *150*82#, unajiunga ndani kwao kwa kuanza utaratibu wa kujisajili majina, NIDA, utaratibu utavyoonyesha. Ukifanikiwa kufungua akaunti binafsi au ya kikundi au ya familia, unaweza kwenda ofisi zao ambazo zipo karibu na mkoa ulipo. Na sasa hivi UTT AMIS mikoa yote wana maofisi yao, au unaweza kwenda Sehemu ya CRDB Bank ambayo ipo karibu nao, maana sometimes mtu yuko labda Morogoro ndani huko, yuko Bukoba ndani, yuko Lindi ndani, hayuko karibu na sehemu za mjini, anaweza kwenda benki za CRDB ambazo zimetapakaa nchi nzima. Na kwa upande wa BOT Bond Fund, kama nilivyosema, lazima upate broker wa kuweza kuwekeza, na kianzio kinaweza kuwa 500,000 kwenda juu. Kishapata broker, mara nyingi wanatoa kama mara kwanza wanatoa kama mnada. Mnada ukipita, ukiweza kuchukua mnada, wewe unaweza kununua hisa unazotaka. Ukishanunua hizo bonds unazotaka kwa huyo broker wako, unapewa certificate ya kwamba umemiliki hizo bonds, unaweka details zako za benki vizuri, unasubiriwa malipo. Either umekubaliana kulipwa kwa mwaka au kulipwa kila miezi 6, inategemea na bond husika. So kama wewe umefika hadi sasa, je, ulikuwa unaogopa nini kuanza kuwekeza sasa hivi UTTAMIS, na kitu gani kinachokuzuia? Na kama una swali lolote, hebu sema hapo chini, nitakujibu mara moja. Asante sana kuwa nami katika hii video. Please subscribe, share na watu wengi waweze kuona. Wamebaki subscriber 10 tu kufikisha 1,000. Natumaini watu 100 wa kwanza wataweza kuangalia hii video watapata zawadi maalum kwa kuweza kufikisha subscriber 1,000. Asanteni sana, support merchandise yetu Washindi Mug na Washindi Tshirt ambazo zinapatikana kwa shilingi 25,000 na shilingi 30,000 kwa Washindi T-shirt, Washindi Mug 25,000, Washindi Tshirt 30,000. Asanteni sana, tukutane katika video zijazo. Chao.